Hansi, hivi una matatizo gani wewe? Eh? Una akili kweli wewe kichwani huko? Au wewe matatizo gani wewe mwanaume ujisikia hata aibu? Yaani umekaa kaa tu hapa, yaani umekaa kaa tu. Hivyo wewe maneno gani unakwenda kumwambia Felix? Umemwambia nini Felix wewe? Eh? Umeenda kumtukana mkaka wa watu, ujisikia hata aibu.
Winnie. Winnie, nikute mpo closed hivi mimi nisiumie? Mwenyewe na moyo naumia Winnie.
Kwani kuna mtu ambaye ana moyo duniani hapa au? Eh? Hata yeye mwenyewe ana moyo Felix. Kuna mtu ambaye ana moyo? Eh?
Sema Winnie una lako.
Kuwa na huruma.
Sema Winnie una lako jambo tu. Kwa hiyo kuona mimi na hali hii unataka kutumia hicho kigezo ili kuniacha, si ndo maana yake? Sio hali ya Felix.
Sasa mbona umefika mbali? Eh? Hayo ni mawazo yako tu Hansi. Mbona mimi sipo hivyo? Eh? Umefika mbali. Yule Felix ni mtoto yatima, alafu ukiangalia anaishi na shangazi yake. Kwa hiyo lazima nimuonee huruma.
Wewe ulikuwa huru tu kuniambia tu bana, mimi navurugia mahusiano yako wewe na Felix basi, lakini sio kuja kunilalamikia mimi wakati unajua kabisa mimi nina wivu na wewe, mimi nakupenda wewe. Ah,
Hamna bwana, mimi Felix ni rafiki yangu. Alafu ukiangalia katika ile hali alionayo, mimi nishaikuwa nayo. Nishaikuwa na hali kama ile. Kwa hiyo lazima nimuonee huruma.
Kukupitiwa na ile hali ndo unakuwa closed vile. Au
Sasa una wivu sana Hansi. Kweli?
sio hivyo, upendo sio wivu tu, upendo huo.
Basi tufanye maisha, tusameane, yaishe.
Clara! Clara! We Clara! Clara! Abe! Njoo.
Abe shangazi.
Nimekuita hapa nikuagize. Naomba uende Kigamboni kwa Mamudi. Kanichukulie hela dukani kwake. Ukimkosa, naomba umfuate mpaka nyumbani kwake. Nataka uniletee hela, sawa? Haya, naomba uende.
Hivi dada, utakaa hivi mpaka lini? We na Hans kila siku, we ni kumwaza Hans kila siku, kweli ndo taishi hivi? Hebu badilika basi. Ah,
Vero, naomba uniache. Niache na maisha yangu. Fanya mambo yako. Umenisikia? Naomba uniache.
hata kama dada hainihusu, mi ni mdogo wako, hata kama mi ni mdogo kiumri, unaona, mi natakiwa nikushauri we dada yangu. Au mi kisa mdogo ndo maana hutaki ushauri wangu? Dada, achana na Hans, kuna wanaume wengine, kwani kuna mwanaume huyo tu?
Hata nikipotea ikuhusu, lakini mbona unielewi? Eh? Hansi nampenda na Hansi natakaye nioa mimi. Hakuwa mwanaume mwingine. Eh? Mbona unataka kunichanganya sasa hivi? Nampenda Hansi. Hansi ndio chaguo langu. Niache.
Na uhakika mtu mwenyewe umemtuma mbali?
Nimemtuma mbali ndio, nimemtuma huko Kigamboni, hawezi kurudi sasa hivi.
Maana namjua yule, si unajua ana wivu. Yule ana wivu afu ana machale yani.
Hamna kitu kama hicho.
Hebu ngoja, ile ng'ombe azeki maini. Hivi ni kweli wanaosema anakulungwa? Kweli? Eh.
Najifurahisha.
Ndio kawaida yangu. Si unajua nipo kwa ajili hiyo tu.
Naanzaje kukufia kwa mfano?
Ah, si unajua kwenye mambo yetu ile.
Bado nimo.
Ndio maana nauliza.
Mtu mzima dawa.
Kweli? Alafu sasa unajua nini? Nilisikia sikia kwamba hii nyumba, si unajua nyumba ya ulisi.
Ndio nyumba ya Yesu.
Sasa mimi si enjoy bwana, nikiwa nakuja kwenye nyumba ya ulisi enjoy. Yaani mimi nataka niwe na kwangu. Yaani ukija pale masotojo nini nafanya mwenyewe, unajua mimi kupika najua. Unaelewa sijui? Wewe sina hela.
Wewe unataka nikujengee nyumba.
Kabisa. Alafu chingine ndani muna mlemavu yule haoni. Anasikia, ananusa.
Usihofu. Nitafanya hivyo.
Kweli?
Usijali hani.
Napenda utanikoma wakina Michael huko mtaani. Jamani we.
Kaka Feli. Kaka Feli. Kaka Feli. Vipi? Mbona umelala hapo? Kwa nini usingana kulala ndani?
Mbona umekuja mwenyewe? Shebi kashaondoka?
Shebi? Unataka kuniambia mimi Shebi amekuja hapa leo?
Ndio. Si nimewasikia wote mpo ndani. Ndio maana nimeamua kuja kujipumzisha hapa.
Mbona mimi nilikuwa sipo? Shangazi alikuwa amenituma. Ndio maana nashangaa kuniambia kwamba Shebi alikuja hapa leo.
Mbona mnazidi kunichanganya sasa? Nimefika hapa, nimesikia sauti ya Shebi akiwa anacheka cheka cheka ndani. Mimi nikajua wote mpo ndani.
Ila hamna shida kaka. Kama unaendelea kupumzika hapo, pumzika tu. Acha mimi nikampe jibu shangazi.
Shebi.
Bora hata bebe umekuja. Mbona usaidie kufua bwana?
Mwenzangu, sifui leo. Ukujeni peke yako umetoka kufua. Kwa utanisamehe tu bure.
Yaani hata sikumbuki leo nimenifulia. Nisaidie bwana.
Ah, nimechoka na nikamtaka kupumzika.
Ah, unaingia ndani basi baridi haina shida, nakuja.
Haya.
Nakuja. Leo ndio leo. Hey, jamani jamani. Kama sikukuu leo alikuwa ananikimbia kimbia leo kaja. Hizi nyingine haina haja ya kufua hizi. Nishamaliza hizi. Hizi nyingine haina haja ya kufuliwa hizi. Basi yangu. Halo?
Shebi.
Na?
Namba shangazi yangu mfanyie kwenye simu yako.
Ah, hapana, huyu si amenipigia tu kwa sababu ya nini anataka kuzungumza mimi kuhusu biashara.
Biashara?
Ndio mami.
Kuna biashara gani una mambo kumisiana hapo unaangalia na biashara?
Ni biashara tu, kwani kaongea kitu kibaya?
Hivi wewe Shebi wewe. Wangu unachanganya mimi na shangazi yangu?
Hapana, mbona unahisi vingine hamna?
Jibu swali langu. Wewe na kunichanganya mimi na shangazi yangu?
Mbona sina mahusiano yoyote mami, mbona unaenda?
Nashukuru sana Shebi.
Ah, usifanye hivyo.
Naomba ninapoondoka hapa, usinijue, usinifuatilie, usinipigie simu zako, sitaki message, sitaki chochote.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Naomba uniache.
Sara. Sara.
Hello?
Halo,
Shikamoo, shikamoo mdogo.
marahaba, vipi hali? Safi.
Niambie.
Samahani mdogo.
Aha.
Nilikuwa naomba kukuuliza.
Aha, niulize.
Eti kwenye kikao cha familia ulikuwepo?
Ndiyo, nilikuwepo.
Na nyie wote mlipendekeza shangazi aje akae na sisi hapa?
Ndiyo, tulikaa na tukapendekeza hivyo.
Sasa mbona shangazi anatunyanyasa? Anawanyanyasa? Yaani anatunyanyasa na mama mdogo. Hey.
Basi usiwe na wasiwasi, inabidi nipange nifike hapo.
Sawa mdogo. Lini utakuja?
Mimi hata kesho tu nitakuja ili tukae tulizungumze vizuri.
Aya, sawa, uwe na siku njema.
Haya, asante na wewe pia.
Aya.
Haya.
Mpenzi wangu, nashukuru Mungu nimekuta hauna mimba. Ila ningekuta na mimba ningekufanya nini?
Nyenyewe mkishapataga tu kazi mnatusahau. Lakini ulipokuwa unasoma hivyo tunakuwa labda na mapenzi ya dhati. Lakini mkishapata tu kazi, umemaliza chuo. Sidhani.
Hamna bwana, unajua ukisoma chuo mambo yanakuwa mengi, yani unakuwa vitu vingi kichwani kusoma, sio mara huku, sio chumba, sio kupika, yani mambo yanakuwa chungu mzima mke wangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Hana.
Samahani. Hello. He? Ameolewa? Ameolewa na yule mwenye ukimwi? Wewe. Makubwa kwa kweli.
Vipi tena?
Dadangu kaolewa.
Sasa jamani, kama kaolewa si jambo la furaha ila kufurahia dada yako ameolewa.
Jambo la furaha.
Eh.
Unajua mtu aliyemuoa au unaongea tu? Kaolewa na mwasilika. Kweli. Amekosa wanaume. Nilimshauri siku nimekaa mwenyewe ninamshauri kwamba usiolewe, usiolewe na huyu mwanaume. Kaniona mimi mjinga, kaolewa naye. Kweli?
Mpenzi wangu, kwani kuolewa na mwathirika ndo nini? Right, kama na mimi labda ningekuwa mwathirika, ina maana ungeniacha.
Sijasema hivyo, lakini angalia tu hata wewe mwenyewe kweli. Mimi dada yangu nilimshauri kweli, lakini hanielewi, haelewi. Kapenda yani hapo kafa kaoza.
Sawa, ulimshauri, ila kumbuka wale binadamu wote ni sawa na sisi. Na sio kwamba ana ukimwi ni mtu wa kutengwa. Kumbuka wale wamechaguana, wamependana wenyewe. Na kumbuka yule mgonjwa mwenye ukimwi ana mawazo, na dada yako ndio mtu wa kumfariji. Wataenda kwa daktari, atashauriwa, wataishi vizuri, watajenga familia yao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tatizo lolote. Ungeacha tu. Unaelewa?
Nimekuelewa.
Eti hivi wewe una matatizo gani? Mbona uko hivi? Eh?
Hivi wewe una shida gani?
Mama mdogo ndio hizo zimeshaanza.
Huu sio muda wa kuswali sasa hivi.
Nini?
Huu muda ni wa kufanya kazi. Naomba ukafanya usafi pale sebuleni, mimi ukanitandikie, sitaki mambo ya kijinga. Tena msiniletee upumbavu kabisa nyie.
Karibu hivi.
Sina haja ya kukaribia hapa mimi. Kwa design hii. Hapa tena. Hivi wewe tulikubaliana nini kwenye kikao?
Unaongea
Ndio, mama mdogo.
Hmm? Hayo ndo tulikubaliana, uje ukae na watoto namna hii, wanyanyase kiasi hichi, bila kuona huyu hali yake kwamba anahitaji msaada juu yako wewe.
Hapana, ni bahati mbaya tu. Mbona huwa wanaishi nao vizuri?
Hapana. Wewe tulikubaliana uje ukae na hawa watoto hawa hapa. Huyu anaenda shule, huyu kaa unamwangalia kulingana na hali yake hii aliyokuwa nayo. Lakini wewe cha ajabu leo unafanya tofauti kabisa. Hawa unatakiwa uwaheshimu kwa sababu ndio waliokuleta katika nyumba hii, lakini leo unajisahau, unawaletea hali ya kuwanyanyasa. Jamani, wewe ni mwanamke, Yaani hupaswi kuwafanyia watoto hawa vitu kama hivyo. Kesho wewe unakuwa na watoto wako wakifanyiwa kama hivyo, utafurahi? Utaona raha? Jamani.
Mama mdogo, chanzo cha manyanyaso haya pia na wewe pia unahusika. Kuwa yatima imekuwa kosa mama mdogo. Wazazi wetu kuondoka imekuwa kosa. Tunateswa, tunanyanyaswa na nyie mpo.
Hapana. Na wala usizungumze kitu kama hicho.
Acha niseme mama mdogo. Acha nizungumze. Inaniuma.
Mimi mwenyewe inaniuma sana. Usisikie tu naongea. Yaani inaniuma. Naumia sana.
Hapo mdogo wangu yupo, tunanyanyasika. Je, asingekuwepo mama mdogo, na mimi siningezikwa?
Acha kusema hivyo.
Kuzaliwa kipofu imekuwa ni laana duniani, sio? Asante. Nashukuru. Nashukuru mama mdogo.
Hapana, usizungumze hivyo. Nafikiri haya yote leo ndo mwanzo wake na mwisho. Leo ndo mwanzo wake na mwisho kukaa katika nyumba hii. Unawaliza watoto tena? Hapana, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Sasa kwa taarifa yako, dakika hizi hizi ninazozungumza, ujiandae ufungashe kila kilichokuwa cha kwako uondoke katika nyumba hii. Wanangu, jiandaeni tuondoke. Mmesikia?